Naam, alaika salam wabarakatuh, kaka Mosi. Naam, nakukumbuka kabisa kwenye muhadhara wa Paris. Nakumbuka kwenye muhadhara wa Paris uliuliza swali lako moja lirefu sana, kama nitakosea itakuwa ni wewe, na samahani kwa kujibu. Ama kuhusu hizo hela za maziko ya heshima, mimi nishawaambia sana kwamba mfumo ambao wanaweka hela sio mfumo sahihi, na ndio maana unaleta hata uhasama. Mtu baada ya miaka kadhaa au baada ya miezi kadhaa akishaanza kuweka hela yake anajitoa, anataka atoke. Ni mfumo waliuweka hauko sambamba na kisheria, ndio maana unaleta uhasama. Na sheria ya Kiislamu imeharamisha miamala baina ya watu ambayo baina yake pako uhasama, pako kuibiana, pako kudhulumiana, na ndio maana utakuta mfumo huyu wa maziko wengi ambao wako hemo hawajui uhalisia wake. Utakutana kuna watu ambao wako kwenye hizo association za maziko ya kiheshima, ni kwa sababu labda katishio salama tu. E bana, wewe baada ya miaka kadhaa mifupa yako itafufuliwa, itazikuliwa, itachomwa. Mtu anakuwa anaogopa ogopa, wewe ukifa hatutakuzika wewe, hatutakuzika kwa sijui mwili wako utaziwiliwa kwenye hospitali sijui na kadhaa. Watu wanaingia ingia hivyo kwa uoga uoga, wanaingiza watu kwa uoga uoga, sio kwa mtu kwa kukenaika. Na sheria ya Kiislamu imetupangilia vizuri kila kitu kwa mpangilio. Sisi tu ndio hatutaki kuisoma tuijue imetuambia vipi, au sisi tu ndio tunalalia maslahi yetu. Mfumo ambao wanaweka pesa kwenye maziko haya heshima ni mfumo uko na makosa. Hatuwakatazi watu kuweka pesa kwa sababu ya kuzikana, lakini mfumo ambao ulipangiliwa ni mfumo wa kudhulumiana na unaleta uhasama na bifu na chuki baina ya watu. Na sheria ya Kiislamu imekataa riba, ikakataa vigavu, ikakataa madeni ya riba na kadhalika. Sababu kuu ni kwa sababu watu wasichukiani. Sasa huu mfumo wa maziko ni mfumo unasababisha watu wanachukiana. Mimi nawajua watu wengi sana ambao hawasemeshani na baadhi ya viongozi wa maziko, kwani kwa sababu anaitakidi kama amemuibia ila yake na ni mdhulumu. Na ni kweli, ni kweli. Alhamdulillah, huko kwetu sisi ni kama tushakata kichwa, panabaki mwili tu. Sasa watu wa maziko sisi tunawashauri mara nyingi, pako njia nyingi za kuweka hizo hela zenu, msingoje kuibia watu. Njia ya kwanza, jamani, sisi tunachanga hela za kuzikana. Mwisho wa mwezi anatakikana mtu kulipa hela kadhaa, sawa. Ikifika mtu akiamua kujitoa, tunamrudishia hela yake yote, tunamhesabia mtu hela za mitoa, sawa. Ikifikia mtu ataeneza hela kadhaa ambazo ni za kumzika mtu, anasimamisha. Bana, wewe ushaeneza hichi kiwango ushakieneza, tulia, hautoi tena ikiwa uko peke yako. Kama utaweka sheria basi kama utaweka sheria na familia unaitolea, utakuwa unatoa wewe na za mke wako na za watoto zako. Haya, kama ndio sheria, mnachanga, unaweka hizo hela, zikifika hicho kiwango unasimamisha basi. Sio eti hizo zako zitamzika mwingine, ndio maana utaendelea unatoa wewe mwenyewe. Sasa ukafa haujazieneza, tukachukua za wengine, ndio nini sasa? Yani mpangilio hauna, yani maanake mpangilio si wa kisomi huyo, mpangilio ambao si wa matematiki. Tazama watu wa kusoma matematiki, Sheikh. Haya, sawa. Kwani mtu akifa hajaeneza hizo hela za maziko zenye alikuwa anachanga, kama akifa hajaeneza, sasa si ameshaeneza kiwango kizuri, kwa nini msimchangii changii? Au kwa nini kwenye familia yao wasitoe? Bana, tumesikia kabla ya hata hiyo maziko ya heshima na sio ya heshima, ni maziko ya zulma, yabadilishwe jina, yaitwa maziko ya zulma. Mbona tulikuwa kabla mpaka wafanye huyo mtindo, sinasikia kuna watu walikuwa wakifa wanawachangia changia pale pale kwenye kwenye kilio ndio akasema hii ni uzalili, sasa acha mtu tuwe tunapanga tunachanga hela. Sawa, yule mtu kama ashatoa hela yake kadhaa hazikuenea, mchangieni sasa, au kwenye familia yao watoe hela, au deni liandikwe, atalipa. Si watu wanakufa na madeni Sheikh, yanalipwa na Waislamu na mafamilia, mbona kawaida tu. Na tena sio mara nyingi, hata sio mara nyingi mtu kufa hajaeneza hizo hela zao au hajaeneza hela za yeye kwenda kuzika, sio mara nyingi. Waulizeni watu wa maziko, kama ishajitokeza ni 1 kwenye 10, lakini watu wengi wanakula viloba vya chumvi, watu wengi wanakanyaga umri wao mpaka inafikia mtu anasema nishaika miaka misita misaba ninatoa tu hela za maziko, natoa hela sijui zinaenda mpaka mtu anafikia anakasirika Sheikh. Hiyo ndio inaleta uhasama Sheikh. Mtu ataekelea tu hela yake, hela ni tamu Sheikh. Mtu akitoa hela haoni pinaenda, lazima mtu atabadilika. Kwa hiyo wangetafuta uslubu huyo wa kisheria. Na mimi huku Sweden nimewashauri kaambia uslubu mwingine ni mzuri ni huyu. Sote tunaweka kwenye fuko letu, kwenye kila mwisho wa mwezi tunaweka hela kadhaa. Hizi hela si za kuzikana tu, hizi hela zinakuwa ni za harakati ya dini. Bana jamani, tunatakikana kila mwisho wa mwezi, kila mwanamemba, kila mtu anapenda mambo ya dini, tutafanya laidi, tutafanya mihadhara, tutazika watu, tuta. Basi ili hizi harakati zifanyike kila mwisho wa mwezi, kila mtu anastahili kutoa kadha wa kadha wa kadha. Hiyo inakuwa ni sadaka Sheikh. Tena hiyo ni nzuri kwa sababu mtu hatokasirika, si zile harakati anaziona, zile hela zake anaona pesa zinaenda. Kuna siku atamuitisha kwenye laidi, patapikwa vyakula pale, watu watakula. Kuna siku atataka kufanya muhadhara, zile hela ataziona pale, atakuja, ataona harakati, mambo yatanunuliwa, vyakula na kadhalika. Na kuna siku atafanyisha msabaka watoto, ataziona zile pesa. Kuna siku atataka kusafiri kwenda sehemu kufanya dawa, ataziona zile pesa. Kuna siku atataka kuorganiza vitu vya kidunia, mathalan wacheze mipira, wachome manyama, wafanye nini, ataona zile pesa zake, hataumia shekhe. Kuna siku mtu atakufa na watu kwanza hawafi kivile jinsi wanavyosema. Kwa hiyo watu ambao wanafanya harakati za maziko wabadilike, wanakosea sana, wallahu almusta'an. Allah awasaidie na waongoze na waelekeze. Nia yao sio mbaya kuweka ya kuzikana vizuri, lakini njia ambayo walipitia ni njia iko kinyume na sheria kwa sababu tofauti. Inaweza kuwa wakati walipoweka hiyo njia hizo sheria hawakuzingatia. Basi tu wabadilishe. Tatizo letu sisi wana wa Afrika hatupendeki kubadilika, na hasa hasa ikionekana fulani Yesu sasa ndio anataka kutubadilisha, sasa yeye ndio nani? Mbona watu wote walikuwa kimya? Sheikh, ukishagundua kama kitu ni kosa, badilisha baba. Tunashindwa na wazungu makafiri. Mwalimu kwa masomo akikosea, mwanafunzi sasa akamkosoa tena wazungu hawa, akaambia mwalimu hapo ulienda wrong kidogo. Mwalimu anahakikisha tu, akiona ni kweli anaambia pale pale masomoni kabisa nilikuwa nimekosea. Lakini sisi wa Afrika sio hivyo, ndio maana hatuendeleaje sisi wa Afrika. Tunarudi tunaenda nyuma kila siku. Na huku Ulaya ambayo tushakuja tunashindwa kuchukua tabia nzuri za wazungu za kubadilika wanapoona kosa, tunang'ang'ana zile zile tabia zetu. Asha kukutana mtu amejifanya amesoma kabisa na Vifaransa vimejaa, amejaza Viingereza, anajifanya anajua matematiki, anajifanya ni mtu wa kisasa na mambo hata ya dini yenyewe yengine mazuri mazuri hata kuyafuata, kwa sababu yeye ni mtu eti mzungu. Sasa mbona wafuati wazungu kwenye mambo yao mazuri mazuri? Tunawafuata wazungu kwenye mambo mabaya, kuvaa nguo marefu marefu wanaume. Tunafuata wazungu kuvaa manguo mafupi kwa wanawake, manguo yanasifia mwili. Tunafuata wazungu kwenye mambo mabaya mabaya sana. Watu hawaswaumu saumu za sunna, watu hawasali sali za tarawih hata kwenye Ramadhani, watu hawana harakati ya mihadharati na Qur'ani kusoma kwa wingi, wanajifanya wazungu. Lakini sasa ukiingia kwenye yale mambo mazuri ya wazungu ambayo tumewakuta kwa hawaigi, wazungu ni watu wepesi wa kujirejea. Bora tujirejee sisi. Sasa kuna huu mfumo wa maziko walikuwa na nia nzuri, Allah walipe kheri wale walioweka huo mfumo, lakini sasa wabadilishe. Na kuna wakati kuna wengine hata wanajua kama ni makosa. Pako baadhi ya wana wa elimu wanajua huyu mfumo wa maziko ni makosa, lakini si wanajiogopea. Nikisema hapa sijui watanitukana, sijui nitakuwa na uadui, sijui watu. Kuna watu wanafanya. Sasa sisi tunawaambia mfumo wa maziko wabadilishe.
Ona kama hii tatizo liko, eti mtu akijitoa amrudishie hela yake. Sasa kuna sadaka ya hivyo? Huyu si nani, si ureberi huyu, ni ureberi shekhe, amrudishie eti ndio tumekubaliana kwamba mtu ukijitoa urudishie pesa. Mmekubaliana nini? Kullu shartin laysa fi kitabillahi fahuwa batil, kila sharti ambayo haiko kwenye kitabu cha Allah ni batil, in kana mi'ata shart, hata zikiwa ni 100. Ama makubaliano yenu ni batil shekhe, inabidi mbadilishe watu wa maziko. Allah awaongozeni. Kwa hiyo ndugu zangu, ndugu yangu, usifanye malumbano na jamii yako. Pitia njia salama za kuwasuluhisha. Nimekusikia unasema mimi nataka niwabane niwadai pesa yangu. Usingoje msingoje kushwana, msije kufarikiana na kupasuana na kupasuka kwenye jamii. Wewe pitia njia salama za kuwadai hela yako. Wafikie, waambie bana, huu mfumo kisheria ni kadha kadha, ni makosa tu ubadilishe. Tukibadilisha mitaendelea katika hii hali basi. Na kama wataki kusikia, basi waambie basi nirudisheni hela yangu kwa upole. Wakikataa kurudishia, usingoje kukasirika na kuweka bifu na kufanya unakuwa kivyako, waachie na Allah atakulipa. Na waliofanya hivyo mbele ya Allah utasimama nao Sheikh, utasimama nao, usingoje kuwachukia na kuwahama na kuacha kuwasemesha na kutohudhuria harakati zingine zingine za dini ambazo utafanya. Usingoje kujitoa kwenye jamii. Wewe waache, mkabidhi Allah hiyo dhulma yao.